Karibu sana mtazamaji wa Manyuz TV, nikukaribisha tena katika chaneli yako hii ambayo inakupa habari mbalimbali zinazohusiana na mipira, inayohusiana na michezo tofauti tofauti inayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo nina kitu gani ambacho nimekuandalia mtazamaji katika video ya leo? Nataka tuzungumzie mchezo uliochezwa jana kati ya timu ya Young African Football Club maarufu kama Wananchi pamoja na Zalan FC ya kutokea Sudani Kusini, ambapo mchezo ule uliisha kwa kupata magoli 5 timu ya Young Africans na kupata bila kwa timu ya Zalan FC ya kutokea Sudani Kusini. Mchezo huo ulichezwa na ulionekana ni mchezo mzuri. Mchezo ulibadilika katika kipindi cha pili ambapo magoli yote 5 yalipatikana katika kipindi hicho. Kipindi cha kwanza kiliisha bila ya kufungana, ila hali timu ya Young Africans ilionekana ikishambulia zaidi lango la Zalan FC. Ball position pia ilionekana ipo juu kwa timu ya Young Africans kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Ilionekana wameelemewa zaidi Zalan FC mpaka kutokufurukuta na kutafuta goli katika vipindi vyote viwili. Timu ya Young Africans imeendeleza kuonesha ubabe kwa kuichapa Zalan FC pamoja na kuvunja rekodi ambayo waliweka wao wenyewe ya kupiga hat-trick katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kupiga hat-trick mbili kwa mchezaji mmoja ambaye ni Mayele. Hii inaonyesha ni kwa jinsi gani timu ya Young Africans wananchi wamejiandaa kuingia katika michuano hii ya mabingwa barani Afrika CAF kwa kishindo, pamoja na ikiwezekana kuingia na kusogea zaidi katikati ya mchezo huu au hata kusogea zaidi kufika hata kwenye nusu fainali au fainali yenyewe ya michezo hii ya barani Afrika CAF. Yes, tuendelee kushuhudia na tuone jinsi gani Yanga wamejipanga na jinsi gani wanaweza wakasogea katika michuano hii. Usiache kuendelea kufuatilia Manyuz TV ili uendelee kupata updates kama hizi kila wakati. Nikushauri tu kama ni mtembeleaji wa mara ya kwanza usiache kusubscribe ili usipitwe na kila story. Mtangazaji wako hapa mpaka wakati mwingine tena tutakutana katika video zingine zinazokuja. Kwa sasa na kuacha uendelee kuangalia Manyuz TV na uendelee kuenjoy.